Ulirudi sasa kwa huyu mwenye ramani. Ukumbuke huyo anayekwambia kuna ramani mahali fulani, ujue na yeye kuna mtu anayemuongoza. Ulirudi sasa kwa mzee wa siku, ukamuuliza, hebu nionyeshe kwa habari ya hiyo ramani, huyu jamaa anayeniambia. Si wanasemaga ni dili. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili dili unalomwambia mtu fulani nalisikia sehemu fulani, ulishawahi kurudi kwa Mungu ukamuuliza, hivi ni dili la aina gani? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imani yangu itajengwa, itajengwa.
Imani yangu itajengwa, Ikajengwa, ikajengwa.
Sema itajengwa, Sema tena itajengwa katika msingi wa neno la Kristo.
Katika msingi Wa neno la Kristo.
Sema tena katika msingi wa neno la Kristo.
Katika msingi Wa neno la Kristo.
Sema tena katika msingi wa neno la Kristo. Sema tena katika msingi wa neno la Kristo. Sema imani yangu itajengwa katika neno. Sema tena imani yangu itajengwa katika neno la Kristo. Ukitaka kujua mtu ana imani kweli, changamoto ije. Ukitaka kujua mtu imani yake imejengwa katika msingi wa neno la Mungu, changamoto ije. Tutakuona tu, hatuna hata muda sana wa kuhangaika. Tutakuchungulia tu, tutajua huyu amejengwa katika msingi wa kusikia kwa watu. Na ndio maana tunatamani imani zetu zijengwe katika msingi wa neno la Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Usisikie kwenye wambea, usisikie kwa wachonganishi, usisikie kwa wenye tamaa, usikie kutoka kwa Kristo Yesu Bwana. Kama ni uhodari, usikie kwenye neno la Kristo. Na sio kila mahali unaweza kuwa hodari. Kuna sehemu nyingine maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya wenye mamlaka. Ukifika kwenye wenye mamlaka, si kwamba utatunisha kifua, utashuka kuwasikia wenye mamlaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Si kama mnanielewa.
Amina.
Mnaelewa kitu kidogo?
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Niwe hodari kwenye idara ipi? Neno la Kristo linatamani tuwe mahodari, si katika kuwapinga viongozi wa kitaifa. Bwana atusaidie sana. Tuwe hodari katika kujenga msingi wa taifa uwe msingi imara. Bwana atusaidie sana. Tuwe hodari katika kupinga uhalifu katika jina la Yesu. Tuwe hodari katika kupinga mabaya katika jina la Yesu. Sio uhodari wa kumpinga kiongozi wa kitaifa anapofanya vizuri. Si mnajua wako kwa watu. Wako watu wanapinga hata wanaofanya vizuri. Sasa Paulo, uhodari wako utakuwa wapi? Katika kuwapinga au katika kuendelea mbele kusema Tanzania yetu imebarikiwa katika jina la Yesu? Wakitokea watu wachache wanasema taifa letu viongozi ni waovyo kabisa. Uhodari wako wewe katika kuwapinga. Maandiko yanasema ya kwamba muwapinge. Biblia imesema ya kwamba katika Mithali sura ya ngapi? Mithali sura, waiachao sheria huwasifu waovu, bali waishikao sheria hushindana nao. Hao wanaoishika sheria wanaishika sheria kwa tafsiri ipi? Wanaoishika sheria katika kutenda mema wanawapinga waovu wanaosema Tanzania yetu haina amani. Kivipi? Unawezaje kusema Tanzania yako haina amani na wakati wewe uko Tanzania? Siwe basi hata nje ya Tanzania. Unaweza vipi? Huo ujasiri unautoa wapi wa kusema hivi? Yaani mimi natamani vita itokee. Kazi ya waovu ndio hiyo. Natamani nchi wapigane. Hamjui kuwaona watu barabarani wanapopigana watu. Kuna mtu uhodari wake upo katika kusema nataka wavunje. Yaani ningekuwa mimi ningevunja huo mguu. Bwana atusaidie. Sema mchana wa leo, uhodari wangu hautakuwa kwenye kuwapinga wanaofanya vizuri.
Mchana hautakuwa
Uhodari wangu utakuwa katika kuwapinga wanaofanya mabaya. Sema kwa jina la Yesu, kila sauti ya uharibifu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, sema kwa pumzi ya kinywa changu, sema ninaua taarifa mbaya.
Ya kinywa changu.
Kinywa changu.
Sema ninawaua wabaya kwa jina la Yesu.
Nawaua wabaya
Kwenye hii idara ya kifo, mtu anaweza akasema tunawaua kabisa wazike.